Karibuni tena wapenzi wa lugha adhimu ya Kiswahili. Leo tutaendelea na somo la 55. Leo tutaendelea na somo la 55. Tutaangalia sehemu ya misamiati, sehemu ya tatu, misamiati. So today we proceed with the 55th lesson on the third part of vocabulary. Yes, so we get started guys. Tunaanza. Moja, kuna hili neno msamiati huu unaosema kitabu, which means book or a book. Kitabu. So you say nipe kitabu cha hadithi za Kiswahili. Nipe kitabu cha hadithi za Kiswahili. Give me a book of Swahili stories. Yes. Another vocabulary is katibu. Katibu, which means secretary. Katibu means secretary. Yes. Kofi Annan alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. We say UN. I've just made it in short, UN. Kofi Annan alikuwa katibu mkuu wa UN. It means Kofi Annan was the secretary of the United Nations. Number 3, katiba. Repeat, katiba means constitution. Constitution, katiba. So nchi yetu inaongozwa na katiba. Nchi yetu inaongozwa na katiba. Yes, our country is led by the constitution. Yes, kwa hiyo we have kitabu, book, katibu, secretary, and katiba, constitution. Yes. Let's move on, guys. Number 4. Nguo means cloth. Nguo means cloth. So we say nipe nguo nyekundu. Nipe nguo nyekundu. It means give me a red cloth. Give me a red cloth. Number 5, ngao. Repeat, ngao. 4 was nguo, nguo, but 5 is ngao. Repeat, ngao, which means shield or a shield. Mfalme Shaka alibeba ngao nyeusi. Mfalme Shaka alibeba ngao nyeusi. It means King Shaka held a black shield. Mfalme Shaka alibeba ngao nyeusi. Number 6, choo, which means toilet. Choo means toilet. Victor anaenda chooni. Victor anaenda chooni. It means Victor is going to the toilet. Number 7, chuo. Chuo means college. Yes, chuo, college. So you say Damiani anasoma chuo kikuu. Damiani anasoma chuo kikuu. It means Damiani is studying at the university. Damiani anasoma chuo kikuu. Number 8, wakala. Wakala means representative. So mimi ni wakala wa benki. Mimi ni wakala wa benki. It means I'm the representative of the bank. You see. Number 9, wakili. Repeat, wakili means advocate. So in the example you say wakili wetu atakuja kesho. Wakili wetu atakuja kesho. Our advocate will come tomorrow. Yes. We have number 10, another vocabulary is kalamu. Kalamu is generally something that we use to write. To write, we call it kalamu. It may be a pencil or a pen. In generally, they are called kalamu. A pencil or a pen. So you say, naomba kalamu nyekundu. Please give me a red pen. Or it may be a red pencil or a red pen. Naomba kalamu nyekundu. Give me a red pen. Yes. Number 11, karamu. Repeat, karamu.
The above is kalamu, but the number 10 is kalamu, number 11 is karamu. Karamu means party. Karamu means party. Tulipotaka kuondoka, babu alifanya karamu. Means when we wanted to leave, our grandfather made us a party. Tulipotaka kuondoka, babu alifanya karamu. Yes. Number 12, kirimu. Kirimu means entertain or treat hospitality. Means you treat a person more fairly, more friendly. Just like if you receive a visitor, you cook for the visitor, you talk in a proper language, you enjoy. We say kukirimu. So kirimu means entertain or treat hospitality. So you say tulipoenda kijijini, bibi alitukirimu vizuri sana. Tulipoenda kijijini, bibi alitukirimu vizuri sana. It means when we went to the village, our grandmother treated us or welcomed us in a very good situation or in a very good way. So let us see the summary. Kitabu, book. Katibu, secretary. Katiba, constitution. Nguo, cloth. Ngao, shield. Choo, toilet. Chuo, college. Wakala, representative. Wakili, advocate. Eh? Advocate, yes. Kalamu, it may be a pen or a pencil. Karam, party. Kirimu, entertain. Yes. Thank you so much, guys. God bless you. Meet you in the next period. Goodbye.